Na keke, mimi nasema madhe uli enda ndakhala bushindu bwakhitsila lisala lila bana bakharumula, najua roho yako imeenda pema peponi.
Yes.
Tunasherekea maisha yako, umefanya wema na sisi tunashukuru.
Yes.
Lakini ile kitu tunajua tutakumiss.
Yes.
Lakini Khabongo uli anu khulia mwabo wanje ndenya utinye. Sawa sawa?
Yes.
Kuja tutafutane, tuone nini unaweza fanya, uchunge huu mji mkisaidiana na kina Tere. Nikienda kwa mambo mengine, kwa sababu pia sina nafasi kila wakati, mambetsa ninzile khwasiaka tsikhuyi. Omanye nuli mukura, lokhabalilo khwasinjile yulu, si ndio? Mang'ondo shinzaba tawe, na shindi mwibi tawe. Kho lazima manzia khukhaba, khwasiaka tsikhuyi. Na ninyoli shimabalera khu, betsa mwimani tawe.
Uli mulayi kabisa.
So msiponiona hapa, mjue hii miaka ingine bado natafuta pesa. Lakini wakati wa siasa ikifika, tunajua tutapiga siasa. Saa hii tulichagua viongozi wafanye kazi, tuone. Sawa sawa?
Yes.
Shimoloma bulayi? Na pia tuheshimu kanisa. Mkikuja kwa function kama hizi, tafadhali, omalika kali khandi mukhaleri mu siasa inyikhi sana tawe. Tumeanza kufanya biashara kwa siasa na sio mzuri. Kanisa, tuheshimu kanisa. Ukikuja pia tukumbuke hizi kanisa.
Yes.
Nimefurahia sana, pastor ameongea hapa maneno ya kina dada. Lakini sisi boy child ametupiga, si ndio? Wanaume ametupiga sana. Lakini si kupenda kwetu, lazima nitetee wanaume.
Hapana.
Uchumi ya nchi kama iko mbaya, inadhuru mwananchi.
Yes.
Echira ula nubuli ikasi, urula hanu nutsia khukhaba, ukhabire bana bobo, ulere khumukhali wowo wayanza shindu, na mama wowo, unyola shibala shitinyi. Nutsa ilwanyi shindu shunyola ni pilipili tsibili tsia baboli etso tsienyene.
Na shikhula shikula.
Kwa hivyo, tukitaka maisha yetu ikuwe mzuri, kina mama na ndugu zangu, khukhubula khukalukha ni tsipilipili tsibili munzu, tutoke tupige kura kwa uongozi ambao tunaona italeta maendeleo, uchumi wetu inuke, ndio tuweke pesa kwa
mfuko.
Lakini tukiendelea kupiga kura kwa sababu mtu ameleta shilingi 50, alafu anaenda anachukua CDF ya 150 million every year, anakula na bibi yake, sisi tunabaki hapa chini tukihangaika.
Tukihangaika.
Tutaumia. Mmenisikia?
Nimesikia.
So kwa stress kuisha kwa boma, tukitaka stress iishe kwa familia, vijana wapunguze pombe, lazima mpige kura vizuri. Mnanisikia? Tulikuwa na watu walikuja hapa wakatudanganya sana, wataweka pesa kwa mfuko. Wakakuja na injili. In fact, mimi naogopa mwanasiasa ambaye anakuja akisema Bwana asifiwe kila wakati. Kwa sababu anaingia, Bwana asifiwe, anaomba kura za kina mama, kwa sababu anajua akisema kina mama injili, mtampatia kura. Akishapata kura, anaanza kututoza ushuru. Na sitaficha. Sisi tunapigwa ushuru, mpaka kwa sasa tuko karibu hata kupigwa ushuru kwa mtu kama ameaga dunia.
Hivyo tu.
Mumbura bulayi?
Bulayi.
Nani wanakubaliana nasema ukweli?
Mimi.
Gharama ya maisha, njaa ambayo tuko nayo, haijui imanyi khu Mulukhoba, imanyi khu Musuba, imanyi khu Mulokoli, imanyi khu Musebe, na imanyi khu Mujaluo tawe. Njaa inauma kila mtu. Kwa hivyo tushikane khube bacheni. Mumbura bulayi? Hiyo ndio ujumbe naweza waambia. Huko mbele ikifika, mwamanya musare, khulasena, mimi najua. Na Bwana Shipira, mimi nakushukuru. Vile mliniambia maneno ya sub county, nikasikia, nikasema, Mheshimiwa Gimose ako na pesa lakini ya kufanya hiyo kazi, lakini tukasema khutsa khuli batichi bo khwarera khutse, si ndio? Tukashikana na wewe, tukasaidiana, sasa tuko na sub county huku. Kazi zinakuja, si ndio? Ukikuwa na sub county inamaanisha baandika basikari, baandika mwekitsi, ikazi yosi. Lazima Hamisi sasa Tiriki East inakuwa considered. Mumbura bulayi? Na khuli ni bwami, bali ni tsingulu banyala khutsia iweneyo, atetee bandu beru. Bimuhudu bisha bilingana bashama khokho, bindu bieru khwenya khunyanyire hano. Sio ni sawa sawa? Sio ni sawa sawa? Kwa hivyo asanti sana. Nikimalizia, nataka, ndugu yangu amesema hapa maneno ya ODM, tulikuwa na yeye. Na mimi kama mwana ODM kwa sasa nina huzuni sana Kwa sababu kuna watu wamedanganya baba yetu akaenda kusalamiana na mtu. Na mimi nataka niseme hapa kwa mama yangu.
Sema isikie. Kwa mama.
Kama baba hataangalia wananchi ambao tulipigania yeye aendelee kukaa huko, sisi hatutakuwa na yeye huko. Si namna hiyo?
Hivyo.
Mnakubaliana na mimi?
Na wewe.
Kwa sababu hao ndio watu wananyanyasa sisi. Lakini tunajua, tunaambia baba, wewe tuko na wewe, unafungua macho, tutatoka huko na tukuje tukomboe watu wetu.
Yes.
Asanti sana. Nikimalizia nasema asanti kwa sadaka ambayo mumeleta. Tumesaidia matanga ya mama, tulifanya harambee hapa. Bandu barera isimoni, bandi barera ingokho, undi arera liengu, tumemaliza matanga ya mama.
Yes.
Asanti sana. Ila babandi babe babole Khabongo ali amakhole kila sindu. Hapana. Ni buwasio, si ndio?
Buwasi.
Ni buwasio, si ndio?
Buwasi mpaka.
So mimi huwa napeana sadaka huko nje, na nimeona pia nyinyi mmekuja kushika familia yetu.
Yes.
Nyanzi sana, mbola Nyasaye abe na munye. Ndugu yangu Victor, asanti. Mahema kamula kali ya haka, ndugu yangu Victor ndiye alileta. Si alifanya vizuri?
Yes.
Na ndugu zangu wengine ambao mlileta mchango wenyu, I say thank you very much. Mama Rachel, rest in peace. We loved you, but God loved you more. Asante sana bana beru. Mukaseko.
Khaliukasa.
Asante.